Halo, habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea na mambo yenu ya hapa na pale. Nimekuja tuzungumze kidogo kuhusu hiki kitu kinaitwa mazungumzo yanayoendelea kati ya Israeli, Marekani, Hamas, Qatar, Misri. Hiki kitu kinaitwa mazungumzo. Nataka nikupe kiundani zaidi. Nitazungumza kiasi dakika 10 na ngapi hivi inshallah. Maongezi yasipoishia hapa, wewe nenda YouTube utaikuta story kamili itakuwa ipo kule. Lakini nawakumbusha wale mnaojiunga kwenye magrupu, msisahau kujiunga, mnalipia tu. Mkilipia utapata uchambuzi mwingi. Chini ya hapa tutakuwekea namba ambayo unaweza kulipia, lakini ukaungwa kwenye magrupu hayo ya Telegram, ukaweka kwenye magrupu ya WhatsApp, wewe tu unavyotaka. Kwa hiyo utakuwa unapata kila siku uchambuzi wa kila siku. It's okay. Jamani, kuna kitu kinaendelea ambacho unakiona kuwa ni mazungumzo ambayo mara hii kama yamefanywa ni special. Yana nguvu kubwa, yana pressure kubwa. Kwa nini mara hii unajiuliza haya mazungumzo yamekuwa na nguvu kiasi hiki? Kwa nini mara hii mazungumzo yameonekana ni muhimu sana? Kuna vitu viko behind the scene, kwa sababu mara zote mazungumzo kama haya yalifeli. Blinken anakwenda Mashariki ya Kati kwa mara ya 9. Mara zote alikuwa akienda, hakuna lolote ambalo linapatikana. Sasa ukichukua taarifa mfano taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na The Times of Israel ni kuwa Blinken anasema leo amefika Misri. Blinken anasema kuwa Israeli au Netanyahu amekubaliana na mapendekezo ya usitishaji wa mapigano. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni upande wa Hamas wao kukubali na wao hayo. Hapa ndio kwenye shida. Hapa ndio kwenye shida kubwa, kwa sababu Marekani anasimama kwenye haya mazungumzo kama mpatanishi. Kiuhalisia hakuwa na sifa za kusimama hapa kwa sababu yeye ni sehemu ya mgogoro. Marekani anashiriki kwenye huu mgogoro moja kwa moja, si tu kwa kupeleka silaha, lakini anashiriki mpaka kwa baadhi ya askari wake. Kumbuka kwenye kuokoa wale mateka wanne, taarifa zilizotoka zilionyesha askari wa Marekani walishiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini hata taarifa ya jana iliyosemwa na Hamas wenyewe kuwa Marekani na Uingereza zinashiriki kwenye kile kinachoendelea Gaza, si tu kwa kutoa taarifa za ujasusi, lakini vikosi vyake vimeonekana ndani ya ardhi ya Gaza. Sasa Marekani anasimama kwenye haya mazungumzo kama mpatanishi, ambapo kiuhalisia hana sifa kwa sababu tayari yeye ana upande wake, hakustahili kuwa hapo. Chukulia kitu kimoja kuwa, angalia mgogoro wa Urusi na Ukraine. China alitoa pendekezo lake la kuelekea amani, akatoa. Magharibi ndio wa kwanza walilikataa. Kwa sababu gani? Unajua China ni mshirika wa Urusi, japo kuwa hashiriki moja kwa moja kwenye vita, wala hajionyeshi kuwa yeye amesaidia chochote kwenye vita, licha ya kuwa taarifa za chini kwa chini inaonekana kama anasaidia teknolojia na vitu kama hivyo, zinabaki kuwa ni hisia ambazo hazijawa na uthibitisho. Lakini wa Magharibi walimkataa kuwa hastahili kwa sababu yeye ana upande, hajawahi kuilani Urusi, hajawahi kukemea Urusi na hajavunja uhusiano na Urusi. Hastahili. Marekani ana hadhi gani ya kustahili hapa ikiwa yeye ana supply asilimia 69 ya silaha kwa Israel, na juzi anaidhinisha $20 billion kwa ajili ya silaha ambazo zinakwenda kwa Israel pia. Sasa hapa, kuanzia hapa ndio kwenye shida, kuwa kuanzia msuluhishi wenyewe ambaye anasimama kama Marekani hana sifa za kuwa msuluhishi kwa sababu yeye ni sehemu ya mgogoro. Sasa hadaa iliyopo iko hivi. Marekani mwezi wa 5 Joe Biden alitangaza kuwa wamefikia makubaliano na akazungumza akasema analeta mkataba kwa niaba ya serikali ya Israeli. Nakumbuka wakati alisema kwa niaba ya serikali ya Israeli, na aliupeleka Hamas wakaupitisha, wakakubaliana na ule mkataba, lakini Netanyahu aliukataa. Blinken alikuja Mashariki ya Kati, alichokiongea kipi Blinken? Alisema Hamas wamekataa masharti. Ni hiki kinachotafutwa hivi sasa, yani kuanzia ziara Israeli sio bahati mbaya, ni kusudi, kwa sababu anajua nini anakifanya. Tayari wamezungumza, tayari Marekani kapendekeza mapendekezo yake na masharti yake kwenye huu mkataba. Halafu wakati anaandika masharti kakaa na Israeli, hili utalipenda, hili silipendi, siweki, hili unalitaka, hili silitaki, hili unataka, yote anayotaka Israeli, halafu anakuambia haya haya nimeyakubali.
Halafu anakuambia kuwa Netanyahu amekubaliana na masharti, masharti ambayo anajua kabisa upande wa pili hawatoyakubali. Unajua kinachotafutwa, Hamas waseme kuwa hatukubaliani na masharti, halafu vyombo mainstream zote za media za magharibi ziseme kuwa Hamas wamekwamisha mazungumzo. Hilo ndio linalotafutwa. Lakini kwa nini haya mazungumzo yako hivi? Kwa nini mara hii wameshupaa sana na mazungumzo? Mbona walikuwa hawayataki? Wala Israeli hana muda kwa sababu Israeli mchezo waliokuwa wanaufanya ni kuchukua wawakilishi, unawapeleka leo hawa kwenye mazungumzo, kesho unapeleka hawa, kesho kutwa unavuruga ule muda wa kwenda. Lakini kwa nini safari hii amekuja? Kilichopo ni lile tishio la Hizbullah na Iran kulipa kisasi. Ndiyo mazungumzo yanatumika kama ngao ya kuwazuia wale, kwa sababu sasa hivi kinachozungumzwa sana kuwa Irani msijaribu kushambulia dola za magharibi hizo, Irani hamstahili kushambulia wala Hizbullah, mtavuruga mazungumzo. Mazungumzo yana miezi 11 hayakuwahi kufanikiwa wala hayakuwahi chochote. Kwa nini leo mazungumzo yawe? Kwa nini leo yawe na muhimu? Ni hofu ya ile vita, ni hofu ya vita ya kikanda. Sasa kwa nini haya mazungumzo yanakuwa yana mchezo kama huu? Nitawaambia, na nilishawahi kuambia kabla kuwa Netanyahu ni mmoja wa viongozi wenye akili nyingi sana, nyingi sana. Hawa viongozi wa Marekani hawa, hakuna anayemzidi akili, hakuna kiongozi pekee aliyowahi kukaa ikulu ya Marekani akamzidi akili Netanyahu ni Obama peke yake, ni Obama peke yake. Lakini kuanzia kina Bush kina nani wote, hakuna ambaye amewahi kuja akamzidi akili Netanyahu. Netanyahu ana akili nyingi kuwazidi wao, na ndio maana mara zote anawachezesha mchezo anavyotaka yeye, yani anawapeleka huko anawarudisha huko anavyotaka, kwa kushirikiana na mashirika ya Kizayuni yaliyoko Marekani, mfano kama AIPAC na vitu kama hivyo, inakuwa rahisi. Lakini fikiria AIPAC walikuwepo wakati wa Obama, lakini Obama aliweza kusema. Angalia, anakuambia kwa nini Obama anakuwa na akili nyingi, au alikuwa na akili kumzidi Netanyahu. Tazama kwenye mkataba wa Iran wa JCPOA, kwa sababu ule mkataba ulikuwa unamfaidisha zaidi Israeli tu, na hofu ilikuwa ni ya Israeli, sio Marekani. Obama, angalia vita aliyokuwa anapigana na serikali ya Netanyahu mpaka kwenda kusaini ule mkataba wa 2015. Kwa nini aliyekuja baada ya hapo Trump akautoa 2018, akaitoa nchi kwenye mkataba ule, akarudisha vikwazo kwa Iran. Trump ni mmoja wa viongozi ambao ni wepesi sana, yani hakuna kiongozi ambaye anaweza kusema Netanyahu anampenda katika kipindi chake chote cha utawala kama Trump, kwa sababu yeye ni mwepesi, yani akili yake nyepesi sana kuiteka, yani katekwa kirahisi sana na Netanyahu. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa Trump ni rahisi sana kumilikiwa na Netanyahu. Sasa kinachosababisha haya mambo yanakuwa magumu, huu mkataba mnaouona au hili linazungumzwa kuhusu mkataba, naomba niwahakikishie kuwa ni ulaghai. Hakuna kitu kinaitwa mkataba. Kuna kinga dhidi ya kutokea kwa vita, kwa sababu ni mawili tu ambayo Netanyahu aliambiwa kuwa ima usaini mkataba wa kumaliza vita au tuingie kwenye vita ya kikanda. Vita ya kikanda ambayo waziri wa ulinzi wa Israeli haongei siasa, Yoav Gallant, mara kadhaa amemkumbusha Netanyahu kuwa tukiingia kwenye vita ya kanda hatuiwezi kwa sasa, hatuiwezi, hatuko kwenye kipindi cha kupigana hii vita, hatupo, hatuna hilo jeshi. Anasema kuwa hatuna vifaru, tumepungukiwa, hatuna askari wa kutosha, askari wetu waliopo wamechoka, hatuna. Lakini kwa sababu siasa inazungumzwa na Netanyahu anakuwa vingine, ndio maana kuwa hawaelewani muda mrefu. Nadhani ni juzi tu ameanza kuongea kwa simu, kwa sababu muda mrefu walikuwa hawazungumzi, wanatumia makatibu tu, katibu katibu muda wote. Ni hofu ya kupasua nchi, lakini tayari wanachama wa Likud au wanachama wa mrengo wa kulia, kwa sababu unajua Yoav Gallant yeye ni Likud, chama kimoja na Netanyahu. Sasa hawa wanachama wengine mfano wa right wings kina Bezalel na wenzake wanamshinikiza sana amfute kazi, lakini akimfuta kazi hapa atapasua nchi katika kipindi hiki. Lakini Yoav Gallant haongei siasa, anaongea reality kuwa kilichopo kwa sasa ni kigumu kwetu. Ndio maana unaona Western wametia kambi wote wako pale, ni kwa sababu wanafahamu kabisa kuwa uwezo wa kujilinda wa Israeli ni mdogo, hawezi kujilinda kwa kipindi hiki. Ndio maana unaona kuwa Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Canada, Jordan, Saudi Arabia mpaka Waarabu wapo nyuma ya hili. Sasa nataka nikupeleke kwenye pointi mbili tatu nikuonyeshe kwa nini huu mkataba ni fake au kwa nini hili nalokuambia sio halisi. Iko hivi. Netanyahu ameshamla ng'ombe wote, Kabakiza kidogo sana amaliza. Ana vita mwezi wa 11 sasa. Anahesabu miezi miwili na nusu kwenda kwenye uchaguzi wa Novemba wa Marekani ambao unaweza ukabadilisha taswira nzima ya uhalisia. Bondi ya miaka 4 ya Trump ni bora na imekaribia, ikiwa linaweza kutokea lolote kwa Netanyahu, kuliko kupoteza, kwa sababu atapoteza kikubwa. Kumaliza vita, kwenda kusaini kwenye makaratasi kuwa tumekubaliana na mpango wa usitishaji mapigano kwa sasa, ni mambo mawili. Ni kuwa kashindwa vita na Hamas, kashindwa kutimiza malengo yake, anarudi kukabiliana na anayomsibu kule Israel. Kwa sababu iko hivi, wakati Hamas wameteka wakachukua watu kuwapeleka upande wao, wakasema kitu kimoja kuwa hatuhitaji vita, tunachokitaka ni kubadilishana mateka, kwa sababu mpaka hapo Hamas Oktoba 7 raia wa Palestina ni juu ya 280 walikuwa wameuawa kwa uvamizi tu wa Jenin, uvamizi wa hapa, kuuliwa hapa, kwa uvamizi ambao ulikuwa ukiendeshwa sana na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir. Tayari wa Palestina 280 walikuwa wamekufa, lakini waliokuwa detained, wanaoshikiliwa, waliokuwa tayari wanashikiliwa kwenye magereza ya Israel, ambao watu wengine walikuwa hawana trial, yani walikuwa bado hawafanyiwa hata kufikishwa mahakamani hawajafikishwa, zaidi ya Wapalestina 5700, wakiwemo zaidi ya watoto 360, wanawake na wazee, walikuwa wanashikiliwa tu. Sasa ile hali ya kamata kamata ndio iliyosababisha Hamas kwenda kuchukua watu wao kuleta huku ili tufanye mabadilishano ya watu. Lakini kabla ya Oktoba 7, nenda kafuatilia taarifa kuanzia Oktoba 4, 5 na 6. Israel alifanya mashambulizi Gaza kwa kutumia ndege, alifanya mashambulizi kabla ya lile shambulizi la Oktoba 7. Tayari tarehe 4, 5 na 6 Israel alifanya mashambulizi. Sema story huwa inaanzia Oktoba 7 kwa sababu watu ndio wanataka hilo. Yaani watu wanalazimisha iwe hivyo, lakini story haikuanzia Oktoba 7. Story imeanzia miaka 75 iliyopita. Sawa? Sasa kwa nini ugumu wa haya mazungumzo? Serikali ya Demokrati sio serikali inayotakiwa na utawala wa Israeli kwa sasa. Serikali ya Demokrati sio serikali wanaoitaka wa Israeli. Sio Netanyahu anataka kushirikiana nayo hivi sasa kwenye nafasi yake, sio serikali anayoitaka, wala si serikali inayotakiwa na utawala wa kifalme wa Saudi Arabia. No. Trump ni bora sana kwa utawala wa Israeli na ni bora sana kwa utawala wa kifalme wa Saudi Arabia. Sasa hebu niambie wewe, unaona kuna makubaliano yanaweza kufikiwa hapa? Nitakwambia kitu. Kitendo cha kumaliza vita, umewapa ushindi Hamas, umeenda kupoteza nyumbani, kwa sababu Hamas walisema tunataka sisi kubadilishana tu mateka, mtupe wenu tuwape wetu, chukueni wenu tuchupeni wetu, tumalize, si hatuna. Israeli akatoa vitu viwili, akasema kuwa sisi tunafanya ground invasion, tunachotaka kwenye ground invasion kuimaliza Hamas na kuokoa mateka. Niambie, kumaliza Hamas na kuokoa mateka kimefanikiwa kiasi gani? Je, kuna kiwango chochote ambacho kimefanikiwa kwa hilo? Unapata jibu tu kuwa ni mbali sana, bado wako mbali sana kufanikiwa kwa hilo. Kwa hiyo nani kapoteza? Unapata jibu kuwa Netanyahu atakuwa amepoteza hii mechi. Sawa? Kama Netanyahu kapoteza hii mechi, anawajibu nini wa Israeli? Kwa hiyo mpango wa kubadilisha mateka au mpango wa kumaliza hili ni feki, sio halisi, haupo. Ni kuvuta muda, kupoza kile kinachokuja kutokea kwa Iran ili isije ikatokea yale mashambulizi na majibu ya Irani pale kwetu. Sasa rudi kachukue kauli ya Netanyahu aliyoizungumza kuwa siwezi kurudisha uhusiano na Saudi Arabia kwa kipindi hiki, ni mpaka pale Trump atakaa ofisini, mpaka Trump atapokaa ofisini. Unajua kwa nini? Hakuna kitu ambacho utawala wa Democrat unakitaka kama sasa hivi kama usitishaji wa mapigano. Licha ya kuwa Myahudi Biden, Blinken ni Myahudi. Blinken Uyahudi wake umemvuta sana upande wa pili kuzidi chama. Nenda kamtazame maamuzi yake mengi yamekuwa ni ya Kiyahudi zaidi, yani kuwa ule Uyahudi wake umemvuta kuliko kile anachokitafuta, kwa sababu kama sasa hivi wale Democrat wanataka usitishaji Democrat, lakini nenda kamfuatilie Blinken anachokifanya Mashariki ya Kati,